Shukran sana kwa kuzidi kufuatilia taarifa zetu, nizidi kukutaarifu. Shirika la Safaricom limetenga shilingi milioni 170 ili kufadhili uwekezaji wa jamii inayolenga kuwafaidi zaidi ya Wakenya milioni 1.6. Hazina hiyo itasambazwa kupitia sekta za afya, elimu na uchumi chini ya ratiba za shirika hilo zinazojulikana kama Ndoto Zetu pamoja na Usamaria. Ndoto Zetu, ambayo sasa inaingia awamu ya 5, inalenga kumsaidia kila Mkenya ili kuihusisha ndoto na matumaini aliyonayo kwa jamii yake, ikiwa ni mpango wa kuwekeza katika jamii. Safaricom pia imetenga shilingi milioni 50 kwa mpango wa pamoja unaowawezesha wafanyakazi wa Safaricom kushiriki miradi walizochagua katika jamii zao.
Today we are delighted to be here at the Machakos School for the Deaf to be formally launching Ndoto Zetu Season 5 after a very successful 4 seasons where support projects from ordinary communities who submit applications to Safaricom.
This is a scheme where Safaricom thought through how do we continue giving back to community in a different way. We already have the Safaricom Foundation that does different projects, health, education, economic empowerment. We have M-Pesa Foundation. And the approach towards Ndoto Zetu is around having low value, quote unquote low value, but high impact projects in communities. And what we do is we put out a call in the country, across the country, ask people to pick forms from our care shops, from our customer service agents, and tell us what are your dreams.
The impact is so positive that the learners have also known that they are able to achieve. Having seen the Safaricom come to us to support us to learn, the learners have that positive in their mind, the positivity that they can do and they can achieve.
Today we are delighted to share that privilege with you, Safaricom Foundation. We do so knowing that we can only impact lives through the kind of collaboration that we share with you today.
Na kama